Ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo kwa waandishi wa habari yaliyobeba azma ya kuwakumbusha wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza afya zao, hususan katika maradhi ambayo sio ya kuambukiza, kwa kuwa maradhi hayo bado yamekuwa yakiathiri jamii iliyo wengi na kupelekea ongezeko la mara kwa mara hadi kupelekea vifo. Akitoa ufafanuzi wa mahusiano ya maradhi baina ya shinikizo la damu yaani pressure na ugonjwa wa kisukari, Dr. Omar Abdalla amesema shinikizo la damu ni ugonjwa sugu ambao ndiyo sababu ama kiashiria cha maradhi mengine hatarishi ikiwemo kiharusi. Hivyo kuna umuhimu wa watu kuchukua tahadhari haswa kwenye hali ya uboreshaji wa vyakula pamoja na kufanya mazoezi yaliyo salama kwa afya ya mhusika.
Unaziba misuli kwa sababu ya kufanya kazi ya ziada, na hii moyo vile vile unakuwa unaziba, unavimba kufanya kazi ya ziada, na baadaye unachoka, kwa sababu wote, hata wewe ukifanya kazi ya ziada unachoka baadaye, ndio kunakuja hizo athari tofauti. Halikadhalika, shinikizo la juu la damu ndio sababu kubwa ambayo inapelekea kiharusi. Sawa, eh? Kiharusi ambacho tunasema sasa hivi ni ishu kubwa Zanzibar, upoozaji au mshtuko wa moyo. Kuna hizo ni athari kiharusi. Maana kiharusi inapeleka nini? Moyo unasukuma damu kwa nguvu, mishipa yetu ya kwenye ubongo na sehemu nyingine ni membamba, sawa. Kwa hivyo kwa kubwa kubwa inapeleka kuwa inapasuka pap, ikipasuka hapo.
Naye meneja wa jumuiya ya watu waishio na maradhi yasiyoambukiza Khamis Haji Fundi amewasihi wananchi ambao hawana viashiria vya maradhi yasiyoambukiza kujidhatiti kujikinga ili wasifikie katika viashiria ama kundi la watu ambao tayari wana dalili za maradhi yasiyoambukiza.
Ndio tatizo. Sasa na sisi mara nyingi tunatoa elimu hii kwamba watu wa makundi mawili walokuwa nayo wajue vipi vya kuishi. Tatizo sio kwamba kama umeambiwa wewe uende kwa daktari hospitali usipitishe muda wako uende ukachukue dawa au vipi? Na wale waliokuwa hawana washaambiwa wasivute sigara kwa sababu wafuate kwa maslahi yao wenyewe. Mimi nadhani tuendeleeni, kama unavyojua elimu itatolewa na itaendelea. Sisi tutatoa, utakuja muda wetu, watakuja wengine na watatoa, lakini tusiache jamii yetu, kwa sababu bado inaonekana baadhi ya watu hawajafahamu sana hali halisi ilivyo, na hatukupenda kwamba wafahamu wakati ulioshaumia. Kabla hawajaumia ndio tunatoa elimu hii kama mnavyoona.
Jukumu la kutunza afya ya mwanajamii ni la mtu mwenyewe, bali bado jamii inapaswa kukumbushwa kila muda ili kuwawekea mazingira ya kuhuisha afya zao. Salha Suleiman, ZCTV Habari.